Katika uwanja wa Mabatini, ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League, Ruvu Shooting dhidi ya Azam Football Club. Thabit Maniamba yeye kutoka Ruvuma anaonekana akiangalia upande wa kulia na kushoto, namo akianzisha kabumbu sasa, akitoa ruksa kwa pande zote mbili kuanza shughuli hii. Benedict Tinoko akiwa anapanga ulinzi ule. Mudathir weka moja ndani nzuri na gongwa kichwa, lakini Sadat Mohamed wanacheza na ngoma inachukuliwa na Charles Zulu. Zulu anajaribu kusogea tena huku anakamata Ben Tinoko kihudumu kwenye kikosi cha Polisi Tanzania. Zulu alikwenda kunyanyua mguu ule. Ngalema tena akatiliwa na Kenneth Muguna. Mwamuzi anasema chezeni kabumbu, hakuna foul. Sasa pita jana kwa Mudathir. Zulu amefika kule, lakini mpira wake unachezwa na mlinda mlango Ben Tinoko. Sasa Peter Bajana jaribu kucheza vyema kwa Charles Zulu, tena kwa Mudathir. Kwenda kuweka ndani mpira, lakini kaa vizuri Michael Masinda. Anajaribu kuja huku tena, lakini Msindo anaambiwa umeruka hiyo, hakuna foul. Anajaribu kucheza tena, anasogea nao Sasa Peter Bajana. Kamata mlinda mlango Ben Tinoko. Maganga Fall Zulu kaiweka kwenye njia. Sadat Mohamed, filimbi imekwisha lia. Abul Kasim tena jaribu kuondoka nao, Full Zulu anaiacha kwa Abul Kasim. Mwamuzi anasema ngoma hiyo hapo, cheza Kenneth Muguna. Foul. Matumizi makubwa ya nguvu. Jaribu kucheza tena huko, anaondosha kwenye hatari. Kwenda kucheza pira ule. Chanongo Haruna. Fair challenge hiyo hapo Mudathir. Safi kwa kwenda kucheza Zulu. Haujatoka bado, lakini mwamuzi anasema ulikwisha toka. Hiyo hapo Mudathir akaitenga pembeni alipo Charles Zulu ya Mtibwa Sugar kule Manungu, ikiwa anaitwa kwenda kumwangalia Paul Gaudens Sindo kufunga bao 1-0 hapa hapa. Nasr Idrisa Father yuko hapo akiwa anashuhudia vijana wake wa Azam Football Club. Anaitenga vyema kwa Paul Ngalema. Hakuna mchezaji yote wa Ruvu Shooting, anacheza peke yake Daniel Amo. Hey, alivyopitia Full Zulu Maganga na hujatoka. Pambana kweli kweli Full Zulu Maganga. Kishaiweka ndani. Tazama hiyo hapo, alikwenda kucheza Full Zulu Maganga. Akaituliza, akaangalia palipo pazuri. Kichwa kile cha Hamadi Maji Mengi kimekwenda nje. Lusajo Mwaikenda, hiyo hapo tena kwa Zulu. Zulu mpira unakwenda nje. Chanongo Haruna jaribu kuicheza tena, yuko peke yake, lakini ambiwa tayari ukwisha otea Hamadi Maji Mengi. Lusajo Mwaikenda kwa Zulu, kataliwa kule na Ngalema Paul anaotoa nje. Kataliwa kule na Paul Ngalema. Chonga kona cha Zulu. Inacheza tena, lakini wanakaa vizuri Ruvu. Mudathir anaambiwa michezo ndivyo sivyo. Mudathir ya Abbas anafurahia burudani. Burudani njema kwa Haruna Chanongo. Kwa Sadat Mohamed tena anaiweka ndani kule, mpira unapita ule bila kupingwa na unakwenda nje. Mudathir pambana kweli kweli kule, anawekwa chini nayo akaiseti ile ina kawekwa chini Shaban Nyanyua inachezwa tena, lakini unamzidi alichopu ile, kazidiwa na ile kasi. Lusajo Mwaikenda anapita tu, Nathaniel Chilambo kaiweka ile kwa Maganga Full Zulu, kaiweka katika njia, anajigonga nao mpira ule pale. Mamuzi kwa Abdulkasim Suleiman, maji mengi Amadi ambia join muangalie Abdallah Salum Khairi Sebo, tazama ilivyokuwa Amadi maji mengi akauseti kwa Michael Masinda, na unaona mguu wa Michael Masinda kwenda kuchapa alipo, na anajisacha anatoa kadi ya Abdallah Salum Khairi Sebo kwenda kuchukua kadi ya njano. Abdulkasim kaenda kuupiga nje kabisa ule mpira. Dakika 45 zinakamilika hapa Mlandizi Pwani, katika uwanja wa Mabatini. Ruvu Shooting dhidi ya Azam Football Club wakitoshana nguvu kwa dakika hizi za 45 za kwanza, hakuna bao. Haya, tusubiri tuone kipindi cha pili ndio hicho tena. Bado uko nami Ulama Idsalm Kidedea kwa dakika zote hizi 45 nyingine. Mdau mkubwa wa michezo ama soka Ruvu Shooting ikiwa anaonekana hapo Felista Pantaleo. Abu Somad Kasim anajaribu kucheza maji mengi, weka ndani, pira anakwenda nje off target. Alikwenda kufanya shambulizi lile, Samson Joseph alikwenda kutenga kwa kichwa, kile pira yake imekwenda nje. Amadi maji mengi, Abu Somad Kasim iko ndani, kaa vizuri. Azam anaondosha kwenye hatari. Abu Kasim Suleiman kwenda kupiga pira, unakwenda nje. Shooting kwenda kucheza ule Abul Kasim Suleiman, bado angalia cheze na nani, pira anautamaliza ule, anapambana kweli kweli na anatoroka nao Pascal Gaudence Msindo, pambana kweli na Chilambo kule. Pascal Msindo anaweka ndani moja nzuri kweli kweli, alikuwa na kucheza, wanapoteza Azam Football Club. Abul Kasim Suleiman iko tena kwake Lusajo Mwaikenda, kama atamlinda mlango Ben Tinoko. Chanzolo katika umiliki, fanya nini bado? Charles katamaliza ile. Mudathir, mwamuzi anasema hakuna chochote. Mwamuzi anasema hapana, atazama. Alikwenda kucheza ule mpira, kaenda kugonga mkono ule Nathaniel Chilambo, jaribu kupambana kule Zulu. He, Tinoko. He. Umiliki ni wa kwake sasa. Pascal Gaudence Msindo anaiweka ndani, lakini tazama mpira ule kaenda kuchezwa, kaenda kugonga mkono wa Nathaniel Chilambo wakati anakwenda kupambana na Mudathir Yahya Abbas. Hiyo hapo. Hiyo hapo kwa Samson Joseph, kaweka tena kwa Amadi maji mengi. Jaribu kupambana kweli kweli Amadi. Inazuiwa ile pasi na Abdallah Salum Khairi Sebo, anaiondosha Daniel Amo. Mudathir. Hiyo hapo sasa nafasi cheza Tinoko. Kwenda kuondosha ngoma ile, bado ipo kwake tena Shabani Chilunda. Zolo kwenda kubabatiza pira ule, anakataliwa. Tinoko. Shambulizi hilo hapo alikataliwa ile Chanzulu. Ilikuwa ni miongoni mwa fursa ambazo hata hivyo unaweza kumsifia mlinda mlango kwa jinsi ambavyo alikwenda kuziba ama kupunguza Mabatini hapa Mlandizi Pwani. Thabit Zakaria Chumwe, afisa habari wa Azam Football Club, naye yuko hapa makini kweli kweli. Hiyo hapo tena mwamuzi anasema hapana, hajaona chochote. Kwani wewe umeona nini? Tazama Pascal Msindo, cross yake ile ilikwenda kuchezwa tena. Samson Joseph, Kasim Suleiman anajaribu kupita, anacheza Kafinya, imekubali, kaiweka ndani ya nafasi kwa Ruvu, lakini anakataa Mudathir. Pambana kweli kweli leo Mudathir. Hiyo hapo sasa Shabani Idi Chilunda Kaiweka ndani lakini kwa sasa huko kwa Renatus Kisase. Kaiweka ndani ya nafasi kwa utulivu, atafanya nini Amadi Maji Mengi? Alikosa utulivu Amadi Maji Mengi. Kwa upande wa Azam bila shaka anakwenda kuchukua nafasi ya mtu Elias Maguli na Abdurahmani Musa kwa upande wa Ruvu Shooting. Full Zulu Maganga amekwenda kwenye bench. Mudathiri kwa upande wa Azam Football Club. Jaribu kucheza tena huko. Samson Joseph imetulia, Amadi Maji Mengi anakataliwa. Pambana kweli na Sebo, Amadi Maji Mengi na akakross ndani, nafasi kwa Ruvu. Abdurahmani Musa alipokuwepo yeye na ule mstari wa goli unaweza ukahesabu tu watu wangapi. Anapoteza nafasi kwa Ruvu Shooting. Alifanya kazi kubwa Amadi Maji Mengi, akaiweka ile cross lakini akapaisha mpira ule juu ya lango. Muguna kautenga kwa Israel Bajana, mpira wake unakwenda nje, goal kick. Amadi Maji Mengi katika utulivu, jaribu kupita Amadi Maji Mengi. Mwamuzi anasemaje? Ni foul nje ile ya 18. Alimtoka nahodha Agri Morris, kana kutana na Abdallah Salum Kheri Sebo. Abrahan Musa. Musa! Mpira unakwenda nje. Shaka kona ndani, cheza vizuri, unaondoshwa kwenye hatari. Umekuja tena kwa Abrahan Musa. Inachezwa tena huku bado hajatoka katika lango. Mpira hafifu unakwenda kwa mlinda mlango Wilbol Maseke. Charles Zulu. Haya, kona ya Abrahan Musa. Afrika piga juu kwa kwenda anacheza mlinda mlango unamtoka Wilbol Maseke. Unacheza tena na Amadi Maji Mengi. Filimbi ilikwisha lia. Hiyo ndio ile foul alikwenda kucheza Abdurahmani Musa. Alikaa vizuri Wilbol Maseke. Pambana kweli kweli sasa. Inaekwa tena ndani, cheza vizuri Michael Masina anakwenda kutoa nje. Line 2. Haya. Inaekwa kona Taps Evans ndani huko, cheza vizuri, anaondosha Ruvu. Taps Evans tena kwenda kupiga mwenye mpira lakini anakataliwa. Tigere shapita sasa huko Lusajo Mwaikena kwenda kuweka ndani lakini unacheza tena. Tosha Abdurahmani Musa. Haya. Samson Joseph weka tena ndani ajibu. Oh. Hey. Kwa hatari. Jaribu kupambana kweli kweli, kada kaitambaliza ile. Weka tena mpira mmoja mrefu huko lakini ameacha lango wazi. Bentinoko kana kutumia chakula. Amefanikiwa, tazama kwenda kumzuia asiucheze ule mpira Tepsi Evans. Shabani Di Chilunda jaribu kuondoka tena Ruvu. Abdurahmani Musa jaribu kupita nayo Abdurahman. Amadi Maji Mengi shanyanyua huko sasa kwa Abdurahman tena Musa. Hiyo hapo. Wanaweka mpira ndani ya kamba. Wanaweka mpira ndani ya kamba. Elias Maguli. Elias Maguli hakuwa na la kufanya. Wilbol Maseke, tazama, alitulia Abdurahmani Musa, cross hiyo hapo ikaenda kwenye mwamba ule pembezoni kabisa, alienda kadeshi Wilbol Maseke.
Kashtukia mpira umekaa kwenye kamba zile na kuwatanguliza Ruvu Shooting. Mashabiki hao wa Ruvu Shooting wana vibe lao tu la peke yao. Ayubu Ruben Lianga mfungaji wa mabao mawili mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa, huyo hapo. Azam Football Club naye yuko hapo akiwa anaangalia pambano hili. Inagongwa, cheza Tinoko. Hey. Shabani Di Chilunda. Taps Evans unapita ule mpira. Alikuwa na kucheza kichwa kizuri kweli kweli Shabani Idi Chilunda. Inakaa vizuri Benedict Tinoko. Kuweka kwasi Lusajo Mwaikenda, tazama. Shabani Idi Chilunda anakwenda kwenye bench kwenda kumpisha Rodgers Kola. Shaweka kona ndani, unagongwa kichwa tena, unapita ule Rodgers Kola. Inawekwa tena ndani. Tayari anaambiwa kwisha otea. Never Tigere. Neva anajaribu kupita nao, Never Tigere, nafasi pengine kwa Azam, anapoteza nafasi hiyo. Filimbi ya mwamuzi. Yuko chini Tinoko pamoja na Nathaniel Chilambo. Kigoma kinaendelea. Ni wa Ruvu Shooting. Haya, tazama alivyokuwa anakwenda Never Tigere. Pita kwa kasi kweli kweli. Benchi la Azam. Hawapoi mwanzo mwisho hawa. Shabiki wa Ruvu. Haya. Ismail Aziz Kada jaribu kuja nao akaitambaliza ile. Anakuja nao lakini inawezekana ni fursa nyingine. Cheza Ben Tinoko. Anacheza! Rodgers Kola! Rodgers Kola ana level scoreboard. Ana level scoreboard Rodgers Kola. Alikuwa nipata shika ile katika lango la Ruvu. Hatimaye wana level scoreboard. Tazama Ismail Aziz Kada aliiweka ile kwa Ken Muguna, akaicheza mlinda mlango Ben Tinoko, ikarudishwa tena na Rodgers Kola kwa kichwa, akaenda kujiweka tu mwenyewe defender, kaenda kumalizia Idi Mobi Mfaume. Alichotumwa ameenda kuifanya Rodgers Kola, ameingia punde tu. 1-1. Ismail Aziz Kada, hiyo hapo Ken Muguna imetulia tayari, ameomba kushaotea. Shiseti pembeni kwa Tepsi Evans. Tepsi na Michael Masinda anamchekecha kule, ngoma ni yake Tepsi Evans, hiyo hapo tena Muguna. Muguna kwenda kutoa nje mpira pale kona, pambana kweli kweli. Tepsi Evans akaiseti kwa Kenneth Muguna, kana kukaa vizuri kule Fred Said, ama moto unawaka katika lango la Ruvu Shooting. Na dakika 90 zinamalizika, ngoma hii imemalizika 1-1. Pia anakwenda kupongezwa na mwalimu Mwalin. Leo hakucheza kabisa, kwenda kupongezwa vile vile Wilbol Maseke.